Serikali yetu imefanya kazi kubwa kwenye eneo hili la sekta ya maji, na ni ukweli usiopingika kwamba wananchi wetu wanayahitaji maji. Na hata wale waliofuatilia hotuba ya leo ya Mheshimiwa Rais wakati analizindua Bunge, amesema maneno yafuatayo, ninamnukuu: pamoja na kazi nzuri ambayo serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha mwanzo cha miaka mitano, pamoja na kazi nzuri zilizofanyika, Mheshimiwa Rais anasema wakati anazunguka tena kuomba ridhaa, moja ya changamoto kubwa ambayo ameisikia maeneo mbalimbali ni maji. Na ahadi yake aloitoa leo mbele ya wabunge ni kuhakikisha maeneo yote ambayo hayana maji yanapata maji, lakini kuwa na miradi ya maji ambayo ni endelevu itakayowasaidia wananchi kuendelea kupata maji kila wakati. Na sisi leo tuliona tuweze kukagua dhamira njema ya serikali ya kuhakikisha wilaya yetu inapata maji. Tumekwenda tumeuangalia mradi wa Ndomoni, mradi ambao utasaidia sana upatikanaji wa maji hasa kwa kijiji kile cha Ndomoni na baadaye Mkurupilo. Mradi wa maji kutoka chanzo cha Mbwinji, maji yatachukuliwa kutoka Lukuledi yanavushwa mpaka pale Ndomoni. Na wananchi wetu wa wilaya ya Nachingwea hasa wale wa Ndomoni wamefanya kazi kubwa sana. Wamejitokeza wao wenyewe kwenda kuchimba mtaro kwa ajili ya kulaza mabomba. Wamechimba mtaro wenye umbali wa kilomita 5.7, kilomita 5 na mita 700, na wameuchimba wao wenyewe kwa hiari yao ndani ya siku mbili tu. Inaonyesha ni kwa kiwango gani wananchi wetu wanaguswa na swala la maji. Tumekwenda na Mikango, na kwenyewe kuna mradi ambao utatusaidia kupeleka maji na Mikango A na B. Tutapeleka maji pale na Ngunde, lakini pia na sehemu ya Mnero Miembeni kwa maana ya Mpute, na wenyewe watapata maji. Kazi iliyokuwa imebaki ilikuwa ni kuunganisha umeme, na hivi leo TANESCO mpaka tunaondoka huko na Mikango wameshamaliza kuunganisha umeme. Kilichobaki sasa ni wenzetu wa RUWASA kwenda kuweka pampu pale, na wenzetu wana Mikango wachache wamalizie uchimbaji wa mtaro tuweze kulaza mabomba ili tuweze kuyasukuma maji yaende kwenye tanki na hatimaye wananchi wetu wana Mikango na wenyewe wapate maji.